Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aidi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Hadhirina, baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad, pia ziwaendee ahli zake na sahaba wake wote kwa ujumla. Leo ndio siku ambayo tunafanya dua yetu kubwa, dua ambayo ina umuhimu sana katika maisha yako, dua ambayo ukishiriki vizuri kama nitakavyoelekeza hivi punde, inaweza ikawa ndiyo sababu ya kujikwamua kutoka kwenye mashakil, lakini kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Kama utashiriki vizuri, yawezekana ikawa ndiyo sababu ya kufungua ukurasa mpya katika maisha yako na kuandika historia mpya. Naomba kila mmoja hapo alipo aniazime masikio yake na kusudia masikio yake ayape usikivu, auhudhurishe moyo wake, fikra zake, mawazo yake yawe hapa. Hakuna sababu ya kunong'ona na mwenzako. Kunong'ona na mwenzako inaweza ikawa ni sababu ya kupitwa jambo muhimu sana katika hii semina ya mwisho ya kuelekea katika dua yenyewe. Bila shaka sisi sote ambao tumefika mahala hapa, hakuna kilichotufikisha hapa isipokuwa ni kutambua umuhimu wa kuomba dua, umuhimu wa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi. Na kuna wengine ladha ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wanayo, kwa sababu waliomba wakajibiwa, mambo yao yakawa sawasawa, wakaona kwamba dua si jambo la kuacha. Ndio maana hii leo tuko mahala hapa. Siku zote huwa tunaelezana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoifungua milango ya kuomba dua, Pia milango ya majibu aliiacha wazi aliposema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme omba utajibiwa, then wewe uombe alafu usijibiwe. Lazima kuna mahala ambapo wewe utakuwa umekosea. Sasa ni jukumu lako kwenye dua kama hizi, kabla haujaingia kwenye dua, tazama umekosea mahala gani, jirekebishe. Na ndio maana mimi mara nyingi sana huwa ninataka muwe mnanisikiliza. Cha kwanza kabisa, muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala bidhati qalbika wa ikhlasi niyatika, kwa udhati wa moyo wako na kwa utakaso wa nia yako. Muelekee Allah kwa nia ya kweli, sio nia ya uongo. Innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo amali zote, mambo yote yanakubalika mbele ya Allah kwa nia. Muelekee Allah kwa udhati wa moyo, kwa utakaso wa nia na kwa nia iliyokuwa ya kweli, utajibiwa. Hili ndio la kwanza ambalo ninalinasihi kwako, na ujue namna ya kueleza matatizo yako kwa Mungu. Fursa ya kueleza matatizo yako kwa Allah ni pale unapoambiwa tia nia, na wewe unapata fursa ya kujieleza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine namna unavyojieleza kwa Allah ndio inakuwa ni sababu kubwa ya wewe kujibiwa. Mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni as'aluka biismika al-a'zam, E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba wewe kwa kutumia jina lako lililokuwa kubwa zaidi. Mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah ana jina kubwa. Sasa mueleze, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni as'aluka, hakika mimi nakuomba wewe, biismika al-a'zam, kwa jina lako lililokuwa kubwa zaidi. Alladhi idha sa'alaka bihi sailuna a'taitahum, jina ambalo wanapokuombea nalo wale wenye kuomba wewe huwa unawapa. Wa idha da'aka bihi da'una ajabtahum, na wanapokuita wenye kukuita huwa unawaitika. Hivi kuna mtu alikushawahi kuyatumia maneno kama haya? E Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa jina lako kubwa, jina ambalo hukuombea kwalo wenye kuomba, na wanapokuomba kwa jina hilo wewe unawajibu. Jina ambalo hukuitia kwalo wenye kuita, na wakikuita unawaitika. Kuna mtu alishasema hivyo? Wa idha daaka bihi almuttaruna anqadhtahum, na wanapokuita waliosongwa na matatizo unawaokoa. Qad dhaqat alayya al-ardu bima rahubat, mwambie Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, hii ardhi kwangu mimi imekuwa finyu pamoja na upana wake, naiona finyu kwa matatizo nilionayo. Mwambie hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qad dhaqat alayya alhiyalu, mimi nilikuwa ninajihesabu ni mjanja, lakini umekuwa mfinyu kwangu mimi ujanja, sina ujanja tena. Kimbilio langu ni kwako, e Mola wangu. Jieleze wakati unapopewa fursa ya kutia nia. Faha ana dha baina yadaika, mimi hapa Mola wangu nipo mbele ya milki yako, niko kwenye mikono yako, na mambo yangu nayakabidhi kwako, shida zangu nazikabidhi kwako. Mwambie hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qad asbahtu wa amsaitu khati'an mudhniban dhalila, nimepambazukiwa na asubuhi, nimepambazukiwa na jioni, hali ya kuwa mimi ni mkosefu mwenye madhambi, hali ya kuwa mimi ni dhalili mnyonge.
Muhtajan ilaika, mwenye kuhitajia kwako. Hivi unafikiri ukiyatumia maneno haya Allah atakuacha hivi hivi? Lazima ujue namna ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena mwambie Allah, wala ajidu lidhambi ghafiran ghairaka, mimi simuoni mwenye kunisamehe madhambi yangu zaidi yako wewe. Mwambie Allah, simuoni mwenye kunisamehe madhambi yangu zaidi yako wewe Allah. Wala likasri jabiran siwaka, wala mwenye kuniungia mvunjiko wangu asiyekuwa wewe. Mimi nimevunjikiwa mambo yangu, nimevunjikiwa afya yangu, nimevunjikiwa uchumi, nimevunjikiwa biashara, nimevunjikiwa mahusiano, nimevunjikiwa kazi. Wala likasri jabiran siwaka, simuoni atakayeuunga mvunjiko huo zaidi yako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niungie mahala ambapo mimi nimevunjikiwa. Mweleze hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie farajai ya ilahi, ni matarajio yangu ewe Mola wangu, antuajila lilfaraja min indika, uniharakishie faraja kutoka kwako. Kwa sababu Mwenyezi Mungu unaweza ukamwomba akakujibu hapo hapo, unaweza ukamwomba akakujibu baada ya wiki, unaweza ukamwomba akakujibu baada ya mwezi, unaweza ukamwomba akakujibu baada ya mwaka, unaweza ukamwomba akakujibu baada ya miaka 10, unaweza ukamwomba akakutunzia maombi yako akaja kukujibu akhera. Sasa tumia maneno haya, farajai ya ilahi antuajila lilfaraja, ni matarajio yangu ewe Mola wangu uniharakishie faraja, usinicheleweshe, usiyatunze maombi yangu ukaja kunilipa akhera, nikaishi maisha ya dhiki hapa duniani nikashindwa kukuabudu wewe. Farajai ya ilahi antuajila liya alfarja, ni matarajio yangu ewe Mola wangu uniharakishie mimi faraja niipate hapa hapa duniani. Ndio maana tunasema tunapoendesha semina kuweni watulivu. Utayajua wapi maneno haya ya kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama sio kufuatilia semina kwa makini? Lazima ujue namna ya kuongea na Allah. Ikiwa leo umepanga kwenda kuonana na rais, umepanga kwenda kuonana na waziri, si utakaa utaangalia namna gani unakwenda kuzungumza na rais, namna gani unakwenda kuzungumza na waziri. Lazima utapanga maneno ya kwenda kumwambia. Sasa walillahi almathalul a'la, kwa Mungu mfano ni wa juu zaidi. Lazima ujue namna ya kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezekani Mwenyezi Mungu aseme uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni, halafu wewe umekaa kitako hapa umeomba usijibiwe. Ni jambo ambalo haliwezekani. Lazima kutakuwa kuna mahala wewe umekosea. Na miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyarekebisha ni kujua namna gani tunazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muambie Mwenyezi Mungu, Allahumma innaka tasma'u kalami wa tara makani wa ta'lamu sirri wa alaniyati wala yakhfa alayka shay'un min amri wa ana albaisul faqir. Mwambie hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, innaka tasma'u kalami, hakika wewe unayasikia maneno yangu, watara makani, na unaiona sehemu yangu, wataalamu sirri wa alaniyati, na unazijua siri zangu na dhahiri zangu. Yani yale mambo ninayoyafanya kwa siri wewe unayajua, na yale ninayoyafanya kwa dhahiri wewe unayajua. Wala yakhfa alaika shay'un min amri, hakuna chochote miongoni mwa mambo yangu kinachojificha kwako. Hakuna chochote kinachojificha kwako miongoni mwa mambo yangu. Mambo yangu yote wewe wayajua. Wa ana albaisul faqiri, na mimi ni mwenye shida, mimi ni fakiri. Tena wakati mwingine mwambie hasbi min suali ilmuka bihali, kule kuijua kwako hali yangu mimi inatosha kuwa ndio maombi ya kukuomba wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazijua hali zetu kuliko namna tunavyozijua sisi. Sasa mwambie Allah, Kile kitendo cha wewe Allah kuijua hali yangu mimi namna nilivyo, basi itoshe kuwa ndio maombi ya kukuomba wewe. Maneno kama haya unayatumia wewe, kwa sababu Allah anakujua kuliko unavyojijua. Allah anazijua shida zako kuliko unavyozijua wewe. Allah anayajua matatizo yako kuliko unavyoyajua. Allah anaujua umaskini wako kuliko unavyoujua wewe. Anayajua maradhi yako kuliko namna unavyoyajua wewe. Sasa mwambie hasbi min suali ilmuka bihali, kule kuijua kwako hali yangu mimi itoshe kuwa ndio maombi ya kukuomba wewe. Lazima ujue namna ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ujue namna ya kumwomba Allah, ujue unampembelezaje Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno uyazungumze kwa mdomo, lakini yatoke kwenye moyo wako. Hii ndiyo bidhati alqalbi wa ikhlasi nia, ndio udhati wa moyo huu na ndio utakaso wa nia, na huku ndiko kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa nia iliyokuwa ya kweli. Hakuna msaada mkubwa utakaoupata ndugu yangu zaidi ya msaada wa kuomba dua. Mitume wa Allah wameokolewa kwa sababu waliomba dua. Mitume wa Allah zilikidhiwa haja zao kwa sababu walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kulluna na'lam, na sisi sote tunajua anna alqadaa walqadara, kwamba qadhaa na qadari. Qadhaa ni nini? Ni yale mambo ambayo Allah ameyahukumilia, ndiyo qadhaa. Qadari ni yale mambo ambayo Allah ameyakadiria. Sasa sisi zote twatambua anna alqadaa walqadara, kwamba qadhaa na qadari hiya quwwatullahi azza wa jalla, ndiyo nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguvu ya Allah iko kwenye qadhaa na iko kwenye qadari, iko kwenye yale mambo aliyoyahukumilia, iko katika kadari zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo nguvu ya Mungu inapatikana, na wala tusidanganyane bwana. Ndiyo maana maswahaba walipomuuliza Mtume, ya Rasulullah, hadha duau hadha ruqyan nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal taruddu min Allahi min shay'i, ewe Mtume wa Allah, tunataka utuambie hizi dua tunazoombeana na hizi dawa tunazopeana na hizi kinga tunazofanyiana, huoni kwamba zinapingana na kadari ya Allah, na hali ya kuwa kadari yake Allah ndiyo kuwatuhu, ndiyo nguvu yake. Sasa sisi tunaweza kupingana na nguvu ya Allah? Maswahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia, hizo dua munazoombeana hizo, na hata hizo dawa munazotumia hizo, na hata hizo kinga munazofanyiana, hiya min qadarillah, nazo ni kadari ya Mungu, ni nguvu ya Mungu pia. Allah amekadiria matatizo, lakini pia akakadiria matatizo hayo yaondoshwe kwa dua, yaondoshwe kwa dawa. Kwa hiyo ni nguvu ya Allah, kwa nguvu ya Allah inatumika pale. Sasa tunachokifanya hapa, si tunatumia nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nguvu ya kuomba dua. Kwa hiyo lazima ujue anna alqadaa walqadara, kwamba qadhaa na qadari hiya quwwatullahi azza wa jalla, ni nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waduau rahmatullah, na dua ni rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rahmatullahi taghlibu baqiyata sifati rabbaniya, na rehma ya Allah inazishinda baki ya sifa nyingine za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza elewa kwamba kadari ni nguvu ya Mungu na dua ni rehma ya Allah, na rehma ya Allah inazishinda baki ya sifa nyingine za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno haya yana ushahidi. Funua aya ya 156 katika surati Al-A'raf. Mwenyezi Mungu anasema, wa rahmati wasaati kulla shay, na huruma yangu mimi, rehma yangu mimi, au rehma zangu mimi zimekienea kila kitu. Yaani huruma ya Allah imekienea kila kitu.
Yaani hakuna kiumbe kilichopo katika mgongo wa ardhi isipokuwa kinaishi kwa huruma ya nani? Kwa huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rahmati wasa'at kulla shay'in, na huruma yangu mimi imekienea kila kitu. Na hata kwenye maneno mengine Mwenyezi Mungu akasema sabaqat rahmati ghadhabi, huruma yangu mimi imezishinda hasira zangu. Yaani mpaka huruma ya Allah ina nguvu zaidi kuliko hasira, jambo ambalo mwanadamu hawezi. Ukitaka kujua kwamba huruma yako mwanadamu wewe inazidiwa na hasira, ni pale unapokasirika unashindwa kucontrol hasira yako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hayupo hivyo. Hasira zake Allah zinazidiwa na huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walqadha'u walqadaru min adlillah, na qadhaa na qadari ni miongoni mwa uadilifu wa Allah. Waqad sabaqa fadluhu adlahu, na ule ubora wake Allah, fadhila zake Allah zimeushinda uadilifu wake. Lianna fadlahu min rahmatihi, kwa sababu fadhila zake Allah zinatokana na huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana leo unaweza ukawa umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukarudi kwake, ukakaa kitako, ukamwomba msamaha na kusamehe, na ukimwomba shida anakupa, kwa sababu huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala imekienea kila kitu. Sasa lazima ujue namna gani unambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio umekaa hapa fikra zako ziko kwingine, mawazo yako yako kwingine. Dua inaombwa, wewe una chati na simu, unaongea na simu, unanong'onezana na mwenzio. Mwenyezi Mungu hawezi kujibu dua ya namna hiyo. Huna adabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umekosa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu, vipi Mwenyezi Mungu atakujibu? Ikiwa unaonyesha unyenyekevu mbele ya kiongozi wa siasa, basi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio unatakiwa uonyeshe unyenyekevu zaidi, na ndivyo utakavyojibiwa dua yako. Sasa leo tumekuja hapa kwa ajili ya tukio kubwa, tukio zito la kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua inayoitwa Duau Dhinnuni alayhi salam. Hii Duau Dhinnuni alayhi salam mushtaqu min la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, imezalishwa kutoka kwenye la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Lakini dhikiri hizi zimeambatana na yale maneno aliyoyatumia Nabiyullahi Adam wakati yuwamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliposema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, Mola wetu tumezidhulumu nafsi zetu, kama haukutuhurumia na kutusamehe tutakuwa ni miongoni mwa watu waliopata hasara. Lakini dua yetu ya leo imeambatana na yale maneno aliyoyatumia Nabiyullahi Zakaria, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Lakini yale maneno aliyoyatamka Nabiyullahi Ayub aliposema rabbi anni masani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Tutaiona leo ni dua kubwa, ni dua nzito, ni maneno mazito tunayotumia kumwombea kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naamini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutupa lile tunalo, anakwenda kutupa yale tunayoyatamani. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Lakini dua hii ilianza na maandalizi. Maandalizi ya dua, kwa sababu dua yenyewe ni dua ya zinguo, ilikuwa ni lazima upate dawa ya zinguo. Na hii dawa tumeigawa sisi takriban mwezi mzima, tumeigawa kila siku ya Alhamis, kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kama ya leo. Dawa hii tulikuwa tunaigawa bure kabisa, na watu waliokuwa wakihudhuria waliipata dawa hii. Na maelekezo tuliyoyatoa mara tu tulipokuwa tukikupa dawa hii, tulikuambia uiingize kwenye tabia ya maumbile yako we mwanadamu, kwa sababu kuna baadhi ya mazinguo huwa hayakubali mpaka kile unachokitumia kama dawa kiingizwe kwenye tabia ya maumbile yako. Kuna baadhi ya mazinguo yanataka hivyo, na kuna baadhi ya matatizo hayazinguliwi mpaka upite kwenye utaratibu huo. Man asaba tariqa wasala wa man dhalla tariq wa man akhtaa tariqa dhalla, mwenye kupatia njia hufika kule aendako, na mwenye kukosea njia hupotea. Kupatia ni kwenye kila kitu, hata kwenye matibabu lazima upatie. Sasa kwa kuwa dua hii ni dua ya zinguo na dawa tulioigawa ni dawa ya zinguo, lazima ile dawa kabla ya kutumika iingizwe kwenye tabia ya maumbile ya mwanadamu. Maumbile ya mwanadamu au tabia za maumbile ya mwanadamu ni zipi? Irejee Qur'ani tu utajua. Mwenyezi Mungu anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kutokana na ardhi tumekuumbeni nyinyi binadamu, na kwenye hiyo ardhi tutakurejesheni, na kwenye hiyo ardhi tutakutoeni kwa mara nyingine. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kutokana na udongo. Kwa hiyo tabia ya maumbile ya mwanadamu ni udongo. Kwa hiyo dawa ya zinguo inarejeshwa kwenye tabia ya udongo. Ndiyo maana tukasema chukua hiyo dawa, chimba shimo, ifukie hiyo dawa kwa siku utakazojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikae humo, nyingine weka juu ya dari. Tarehe 23 tukaelekeza ichukue ile dawa, njoo nayo hapa kwenye dua ya zinguo. Dawa yenyewe ni dawa ya zinguo, lakini pia na dua tutakayoifanya leo ni dua ya zinguo. Na tutakapoanza dua, iweke kwenye mikono yako wakati unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena baada ya manuizi, puliza hiyo dawa hiyo kwa kinywa chako ambacho kimetamka maneno ya kumuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya dua sasa ndio tutapeana maelekezo hiyo dawa inatumika vipi. Hii ni ilmu ya tiba, na elimu ya tiba msingi wake kwanza ni utafiti, na baada ya utafiti yanafanyika majaribio. Zoezi kama hili huwa tunalifanya sana private. Kwa wale wagonjwa wanaokuja private huwa tunafanya zoezi kama hili. Tuna idadi isiyohesabika ya wagonjwa na wenye matatizo ambao shida zao zimetatuliwa kupitia utaratibu huu. Tuna idadi kubwa sana ya wagonjwa, lakini utaratibu huu huwa unafanyika kwa gharama kubwa, wala si kidogo. Tunaamua hapa kufanya kwa gharama nafuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mko wengi. Zoezi hili likifanyika mara moja, lakini wakawa wamefanyiwa wengi, inakuwa ina afadhali kidogo kuliko lau tungelikuwa tunamfanyia mmoja mmoja, halafu kwa gharama nafuu, tusingeweza kumudu. Kwa hiyo leo tunafanya kitu chenye thamani sana. Sasa kuna kitu kimoja ambacho mimi nakuombeni, lakini kwa faida yenu, sio kwa faida yangu mimi. Na ukipuuza shauri yako, hiyo hainihimu mimi, kwa sababu mimi ninajitolea, nimesacrifice muda wangu na nguvu yangu na maarifa yangu kwa ajili ya kukusaidia wewe. Ni kwamba hii dawa ulioizika na ukaiweka kwenye dari, dawa hii haitoshelezi kuondosha matatizo yako, na hasa kama ni sugu peke yake, dawa haitoshelezi. Ndiyo maana tumeandaa dawa ambayo dawa hii mushtaqu min shajaratil ajaibi, imenyambuliwa, imezalishwa kutoka kwenye mti unaoitwa shajaratul ajaib.
Wengine wanauita shajaratul ghaf, wengine wanaita shajaratul mu'jiza, wengine wanaita ruqiyatul uluwiya wa sufulia. Ni zinguo, ni dawa inayoitwa zinguo la juu na zinguo la chini. Sasa hicho ulichokizika wewe ndio utachanganya na hii dawa, zinguo la juu, zinguo la chini. Dawa ambayo tumeanza kuitoa Alhamis kwa sadaka ndogo kabisa, sadaka ya shilingi 10,000. Dawa ya kuzika umepewa bure, dua ya zinguo utafanyiwa bure. Wewe unagharamika kitu kidogo, shilingi 10,000 tu ndio unagharamika nacho hicho. Sasa hiyo dawa ulioizika ili ifanye kazi vizuri, unachanganya na hii dawa ya zinguo la juu na zinguo la chini, ndio unaanza kutumia. Mwenye kunywa atakunywa, mwenye kuoga ataoga, mwenye kujifukiza atajifukiza, mwenye kuchanganya na mafuta kisha kupaka atafanya hivyo. Lakini baada ya kuwa umechanganya na dawa ya zinguo la juu na zinguo la chini. Juzi nilikupeni mfano nikakutajieni kama watu watatu ambao walikuwa wana matatizo makubwa mazito. Sikuambieni wale ambao walikuja private, lakini ni watu ambao walishiriki zinguo hili mwaka jana. Mmoja alinishtakia akaniambia, shekhe, mimi nimekuja hapa nataka unifanyie dua, nyumba yangu niiuze. Nikamwambia, kwa nini unauza? Akaniambia, hiyo nyumba haikaliki. Mimi nikifika nyumbani kwangu kifua kinabana, pumzi zinataka kukata, naichukia nyumba yangu. Lakini nikitoka nikaenda kwa jirani tu, kile nilichokuwa ninakihisi ninapokuwa nyumbani kwangu sikihisi tena. Sasa mimi nataka niuze. Nikamwambia hapana, na kuomba ushiriki kwenye dua ya zinguo, uchukue na dawa uchanganye, uzike ardhini, halafu hayo matatizo yakiendelea, mimi nakuruhusu uuze hiyo nyumba. Nikamwambia hiyo inaitwa sihru muallaku bimakani, ni uchawi uliofungamanishwa na sehemu, na mara nyingi watu wanafanyiwa ili watu wakimbie majumba yao. Inaitwa asihru muallaku bimakan, ni uchawi uliofungamanishwa na sehemu. Kwa hiyo nikamwambia iuze nyumba baada ya dua ya zinguo. Kweli tukampa dawa akazika. Mwaka jana tulifanya hivyo, padawa akazika, akafukua, akaja hapa tukafanya dua ya zinguo, tukampa na dawa akachanganya na hiyo dawa aliyozika, tukamuelekeza sasa, kwa sababu wewe kifua kinabana, utakunywa sehemu ya dawa, sehemu nyingine tia kwenye mafuta kwa ajili ya kupaka, sehemu nyingine changanya na ubani kwa ajili ya kufukiza kwenye nyumba yako. Halafu baada ya siku 7 njoo unipe majibu yale ambayo unayahisi bado yanaendelea. Baada ya siku 7 yule mama anakuja kwa furaha zote, anambia shekhe, hakuna mahala ninapopapenda na ninaona ni salama kwangu mimi zaidi ya nyumbani kwangu. Asihru muallaqu bimakan, ni uchawi ambao umefungamanishwa na eneo maalum ili mtu akimbie nyumba yake. Nimetoa kisa hiki kuonyesha umuhimu wa dua ya zinguo, dawa ya kuzika, lakini ukichukua ile dawa ya zinguo la juu na chini ukachanganya, namna inavyokwenda kuondosha matatizo. Lakini pia mimi nimewahi kuijiliwa na wazazi wawili wakiwa na mtoto wao. Yule mtoto wao yule akiwa nyumbani ni mzima kabisa, lakini akifika shule bubu, hawezi kusema, macho hayaoni kabisa ubaoni. Akifika shule tu kwanza hasemi, kauli inafungika, anakuwa hana kauli, ubaoni haoni, lakini akirudi nyumbani anakuwa ni mzima. Kijana huyo tumemtibu mwaka jana kupitia zinguo la juu na chini. Nikawaeleza wazazi, nikawaambia hadha huwa sihru tusabibu alfashla fi dirasati wa taalim, huu ni uchawi unaomzuia mwanao Masomo na taaluma, hatosoma. Ndio maana akiwa shule hiyo hali inamkuta, lakini akirudi nyumbani yuko mzima. Na wale wanasema tumezunguka sana na kijana huyu mpaka imefikia hadi tumekata tamaa. Nawaambia kuna matatizo mengine mtu lazima atibiwe kwa asili yake. Lazima kuna baadhi ya matibabu yaendane na maumbile ya mwanadamu. Nikawashauri kama nilivyomshauri wa kwanza, wakafanya hivyo. Hivi tunavyozungumza, kijana yule anakabiliwa kufanya mtihani wa form 4 mwaka huu, kwa sababu matatizo haya yamemwanza form 2 na form 3. Yuko form 4, anatarajiwa kufanya, anaendelea vizuri, matatizo hayaoni tena. Ndiyo maana tunaambiwa dawa lazima ifanyiwe majaribio. Ukimpa mgonjwa dawa au mwenye tatizo bila kufanya majaribio, umemtapeli. Sasa hili zinguo la juu na chini, majaribio yamefanyika, wamesaidika watu wengi sana. Nilitoa mifano ya watu watatu juzi. Yupo ambaye alikuwa anafikisha miaka 50 hajaolewa, lakini aliposhiriki kwenye dua ya zinguo na akapata dawa ya zinguo la juu na la chini, hivi tunavyozungumza hajabahatika kuzaa tu, lakini kaolewa. Yeye ana umri wa miaka 50, lakini harusi kafanyiwa kama mtoto wa miaka 18. Sasa anataka kuzaa, ana miaka 50. Mimi namuuliza hujakoma kwenye hedhi? Anaambia shehe, bado naziona. Nikamwambia basi unayo fursa ya kuzaa japo katoto kamoja kauzeni. Lakini imemsaidia. Sasa kuna mtu mwingine akipewa dawa ya kuzika anasema ndio hii tu. Fuata utaratibu. Chukua dawa ya zinguo la juu na chini. Baada ya dua mimi naelekeza unaichanganyaje hiyo dawa uliozika na hii dawa uliochukua hapa unaitumiaje? Wewe mwenye tatizo la maradhi unaitumiaje? Wewe mwenye tatizo la kiuchumi utatumia vipi? Wewe mwenye uliyeharibikiwa biashara, wewe mwenye tatizo la mahusiano, wewe mwenye tatizo la ndoa, wewe mwenye tatizo la kazi. Alimradi kila mmoja tutamuelekeza hapa dawa anaitumia vipi. Na mimi uzuri bana, hizi dawa zangu hizi zinasifika sana. Kuna vijana mimi nilikaa nao hapa karibia miaka miwili. Juzi baba yao ananipigia anasema, hao vijana bana wakikuandalia dawa shekhe, Mungu akuhifadhi bana. Ni dawa kweli kweli. Kwa sababu mimi sichukui dawa za kuokota okota. Dawa tunapoisoma kwenye vitabu kwamba ni shajaratul ajaibu, tunaangalia inapatikana wapi. Tunaangalia uwezekano inaletwa hapa. Si tunachokifanya ni kuweka kwenye package tu. Maelekezo tunaangalia kwenye vitabu. Kuna kitabu kinachoitwa Ar-Rahma fi Tibbi, rehema katika tiba. Humo pana aina nyingi nyingi za dawa. Ni kitabu ambacho kimetungwa na Imamu Suyuti. Sasa mtu anaweza kujiuliza, anapata wapi hizi dawa? Tunasoma vitabu, na hao ni wanawachuoni wakubwa. Kwa mfano Imamu Suyuti katunga Tafsirul Quran, ni mwanawachuoni pia wa hadithi, mwanawazuoni mkubwa. Hawakuambii hii ni dawa mpaka baada ya kuwa wamefanya utafiti. Sasa dawa ulioizika ardhini itachanganywa na hii dawa ya zinguo la juu na chini. Baada ya dua ndio tunapeana maelekezo unakwenda kutumiaje. Na kwa wale ambao ndio kwanza wamekuja leo, watakapokuja kuchukua dawa ya zinguo la juu na chini, tutawapa dawa ya kuzika. Hao wasitumie kwanza dawa. Baada ya dua hii, kwa sababu dawa itakuwa imesomewa dua, waizike hata baada ya siku 3, siku 5, kisha waizikue, ndio wachanganye na hii dawa ya zinguo la juu na chini, ndio watumie. Kwa hiyo fursa ni ya leo tu kwamba unapewa hii dawa ya kuzika, inasomewa dua, kwa sababu haukuzika kabla. Kwa hiyo isomewe, baada ya kusomewa ndio unakwenda kuzika. Kisha zikua ndio unachanganya na hii dawa ndio unatumia. Sasa kabla hatujaingia kwenye dua, nitoe tu fursa sasa kwa wale ambao hawajachukua dawa ya zinguo la juu na chini, waje wachukue hapa, na wale ambao hawajachukua dawa ya kuzika tutawapatia. Naona Sheikh Abedi anakuja nayo, lakini unakuja unachukua dawa hapa ndio unakwenda Unapewa na dawa ya kuzika, unakaa kwa ajili ya kungojea dua. Tumuombe Allah tusamehe madhambi yetu na tujalie taufiki juu ya haya yote tunayoyaendea. Innahu waliyu tawfiqi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.